Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, una touch the bell, una share, una like, kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kabla tuendelee, Martin Kang'ara huko huko ng'ambo, nasema asante sana kwa kutambua FJ Media na Cartel TV. Unajua hii yote hii media yote ni ya mtaa. Ataki, nilisikia ukisema mimi ni wa Kaloleni, point of correction, mimi ni wa Mbotela. Asante sana Martin Karua, kwa sababu Cartel pia ilianzishwa hapo hapo Mbotela na Ataki na FJ Media pia ni ya Mbotela, na nasema ulisema watu wa subscribe kwa FJ Media, nilisema ni asanti kwa pongezi sana. So leo kabla tujaenda kwa topic yetu ya leo, political analyst hatari kubwa Ongeso, Bernard Ongeso yuko area.
Ndio hiyo.
Mnajua Ongeso anakuanga area, ukimwona jua firestorm, thunderstorm inataka kupiga hapa. So kabla tuingie kwa Bernard Ongeso, political analyst wetu, tulisema kwa wale wako na shida ya magari kuna Conspic Automobile. Hapo ndo niliwaambia gari ikiingia utadhani hii gari ni kama ilitengenezewa hapa na gari ilitoka Japan kuletwa hapa. So tembelea Conspic Automobile Industrial Area, Shimo la Tewa Road, hapo utapata expert wote, watu wanakutengenezea gari, body works, nini ingine ulisema mnafanya hapo, mechanical diagnosis, nini ingine, panel beating na spray painting.
Mechanical diagnosis, panel beating na spray painting.
Hapo tutamuuliza hizo maneno awaambie. So kwa wale pia wanapenda mambo ya mpira, kuna Bet GR8. Bet GR8 ndo tuliwaambia hapo hakuna odds zile ziko juu kama Bet GR8. Bet GR8 ndio iko na odds zile ziko sawa, kwa sababu Mombasa, Kisumu, Nakuru, wapi, Kenya mzima kwa jumla wanasema Bet GR8. Hey! Ule mtu hajaingia Bet GR8 sijui anangoja nini.
Moto.
Kwa hivyo tunawaambia be great, bet great. Bernard Ongeso, ai ndugu yangu,
Ndio hiyo sasa. Nashukuru kuwa kwa FJ Media.
ai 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 ai, rais amekuwa Nairobi. Hey, rais amekuwa Nairobi. Sasa Bernard Ongeso, tuliona wewe ni mwanasiasa hatari kubwa sana.
Akizunguka.
Tuliona kuna siku pia ulisimama hapo Makongeni Ward Nairobi.
Yeah.
Hata mimi nilisimama hapo, lakini nilikuwa tu na leg the ground. Kuna uwezekano 2027 inshallah naweza piga mahesabu mzuri. Unajua hii siasa unapiga mahesabu. Hii ingine nilikuwa najaribu kusoma rada. Sasa hii ingine tu si kusoma ground kwa siasa tumekuwa ndani.
Kusoma ground rada.
Watu kama wakina Ruben Ndolo, wakina George Omwera Ladwa, wakina Benson Mutura, hii viongozi wote ni watu yetu, lakini inalingana na wewe umecheza kadi gani ndio uweze kushinda.
Ndio. Ndio.
So 2027 unajua siasa unaingiaga kidogo unasoma. Sasa mimi nilishasoma nikajua sasa vile mambo ina, so next time nishajua hapa kunaenda hivi na hapa kunaenda hivi, kuna mahali ndavuta kamba na kuna mahali sitavuta kamba.
Iko.
Kama ndaenda kusimama, kama sitasimama pia itakuwa sawa. Unajua 2027 2 years ni mbali, na politics tuliambiwa siku moja inafanya kitu inakuwa kubwa sana, ni kama mwaka mzima.
Ni kama mwaka mzima.
Bernard Ongeso, umeona rais ametraverse nchi yote Kenya, Nairobi mzima for the last 5 days, it was 5 days.
One week. Okay.
Umeona ametembea Kenya, Nairobi. Tumeona ingawaje hiyo tour haikukuwa mzuri sana, tumeona ilikuwa na mambo mingi, lakini tumeona pia watu kama wakina Wanyonyi, wale watu walikuwa wanasema wanataka governor ya Nairobi, hatuoni wakipiga hard, kwa sababu mimi nilikuwa najua kama mtu kama Wanyonyi wale walikuwa wanataka governor inafai kama frontliner, kwa sababu tulisikia anasema pia anataka governor.
Ilikuwa na mambo mambo. Kama mtu kama frontliner.
Tulikuwa tunataka wachana na mambo na Westlands. Westlands tunajua timu Wanyonyi amefanya kazi ile inaonekana. Kwanza nadhani after Babu Owino nadhani ni timu Wanyonyi. Sidhani kama kuna mbunge Nairobi performance hakuna mtu amefanya.
Kwa performance.
Wacha tuongee ukweli, hakuna mtu amefanya kazi nzuri ile inaonekana kama hiyo wabunge.
Kweli.
So baada ya hii rais kufanya hii hafla yake ya kuzunguka Nairobi, tumeona mambo mingi. Tumeona pia Raila amekuwa weekend kwa matanga. Tumeona SK Macharia anasema ya kwamba Raila Amolo Odinga anaweza kuwa anakuaga anabuka mshindi, lakini Raila Amolo Odinga anasema kushinda sio shida, kutangazwa ndio shida.
Ndio shida.
Shida inaweza kuwa nini? Ndio kwa sababu wanatuambia kutangazwa ndio shida.
Sasa hapo ndio maneno iko.
Yes. Hapo ndo zagazaga.
Unajua hapo ndio kucha kuchere.
Yes.
Unaenda katika hiyo patashika ya siasa, unakuwa na watu wengi, unakuwa na wafuasi wengi, una uwezo wote, lakini kutangazwa inakuwaga balaa.
Yes. Yes. Inakuwa balaa. Yes. Shida inakuwaga ni nini?
Nakumbuka, nafikiri shida inakuwaga ni
Kwa sababu tumeona SK Macharia amesema vizuri sana. Raila Amolo Odinga anakuwaga anashinda hii kura, lakini kutangazwa ndio inakuwa shida.
inakuwa shida.
Kwa nini anasema wakati hii na tunajua all on along hii maneno inakuwaga inaenda hoya hoya? Inaweza kuwa ni nini?
Na hata yeye mwenyewe alisema alikuwa muhusika katika hizo shamra shamra za kugeuzia Prime Minister ushindi.
Yes. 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 Yes.
Naona hii interest inakuwaga kubwa sana, si ati kwa wale washindani peke yake, nafikiria pia kwa wale stakeholders wa nchi.
Yes. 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 Yes.
Kwa mfano tunaweza sema investors, kwa mfano wale wafanyabiashara, wawekezaji wale wamewekelea na institutions pia.
Yes. Yes. Yes.
Hatujawahi jua ni kwa nini hawataki Raila Amolo akuwe kiongozi, ama ni yeye mwenyewe asukumagi, asukumi yeye mwenyewe kuonyesha kwamba anataka finishing line hiyo, watu wake either ndio wanamwangusha ama yeye mwenyewe atii ile fora kabisa ya kusema nataka nitangazwe.
Yes. Yes. Inaitwaga finishing line. Yes.
Kama hii ya mwisho, unajua mi nilijua Raila ataenda Bomas, manake ilikuwa obvious ye tayari yuko na deep state.
Yes. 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 Yes.
Kwa mfano yuko na president nyuma yake, former president Uhuru Kenyatta alikuwa nyuma yake, kama ni security forces wako.
Sababu hapa tuliona Uhuru Kenyatta, Muigai Kenyatta, Jubilee Party leader. Yes. Yes.
Kwa nini hakuenda tu Bomas yeye mwenyewe na aende akijua kwamba ameshinda, aende ajiwakilishe? Hebu niambie, angeenda alafu na wafuasi wake angekosa kutangazwa kweli? Si angetangazwa?
Yes.
Lakini sasa yeye ni kama pia sio atakaji na nguvu sana, maanake hata vile alisema haja yake kubwa ni usalama wa nchi, anaogopa nchi kidogo tu nchi inaisha, na hiyo ni anafikiria anashikiliaga.
Yes. Juu alisema mkiteleza kidogo kwa nchi. Yes.
2027 same aliwachilia.
Yes. Yes.
Hii 2013 ile Maraga aliangusha, ilikuwa 2013 ama 2017,
Yes. Ilikuwa 2013.
hiyo pia kakasema arudii, na angerudia angeshinda.
Yes. Yes.
So Mheshimiwa Prime Minister, saa ingine naweza sema ingawaje yuko na wafuasi sugu na wafuasi wengi na anapendwa, ni kama pia yeye naona yeye ni mmoja wa deep state, wale wanachezeanga tu watu akili. Mimi hata naanza kumsuspect, manake yani ni ile kama kupatia watu hope, alafu huko chini ya maji, chini ya meza anajua hapa sitatangazwa, na sitaki kuleta shida, ana pull out chini ya maji.
Yes. So vile tunaona kwa sababu tumeona Riggy G, tumeona jamii ya Wakikuyu wana embrace Raila sana, wanasema Raila kama ako serious wanaweza mback 2027. Unaona hii ni lugha tu ya siasa, ama unaona Raila aweze sasa kusimama kwa raundi ya mwisho, ama unaona Raila sasa akae hivyo hivyo, ama unaona namna gani?
Niliona hata aliuliza kama aliuliza wananchi, sijui ilikuwa ni Gatundu ama ni huko Machakos, kama wanataka aende apumzike awaretire, wakakataa.
Yes. Yes.
Sasa mi sielewi hawa jamaa, Raila akiomba kura hawampei, sasa ile amerudi ameanguka, wanamtaka.
Kwa sababu ile kitu inanishangazaga na hii watu inanishangazanaga tena sana. Raila akisimama anakuwa ni mbaya. Raila akiunga serikali anakuwa ni mbaya.
Anakuwa ni mbaya,
Raila akienda anyamaze, Raila ni mbaya.
ni mbaya.
So huu mtu inaonekana ako na force, lakini sasa ile force ako nayo, tunaona ile force ako nayo, ile kitu vile sisi tunaona, si tunaona hii siasa. Mimi kama maoni yangu, mimi tunaona watu tena bado wanasukuma Raila Amolo Odinga aweze kusimama tena raundi nyingine. Mimi naona hii mambo wanataka kuleta hii lugha tena, ile wimbo yao ile ya kawaida, national anthem tena ingine wameanza kubadilisha the six. Mimi nilikuwa naona Raila kama angekuwa na uwezekano angeweza kusimama. Kwa sababu gani? Raila amejaribu mara tano.
Mi nakubaliana na wewe,
Raila amesimama mara tano. Na sasa hii ile kitu vile mimi naona, unajua ile iko ite something, ile kitu wa watu wajui.
na yuko 80 something.
Raila hii watu, bwana CEO wa Conspic Automobile, hii watu ile kitu hawajawahi jua. Hii watu ni watu moja, ni interest yao Haiwagi ndio hapana, interest yao ndio iingiani, kwa sababu saa hii vile tunaona siasa, interest ya Riggy G vile aliweza kubanduliwa, interest yake haiwezi pelekana na hii watu ya kina Raila, lakini ni watu moja, Kalonzo, Raila, Mudavadi, Weta, Papa wa Roma, Uhuru Kenyatta, hii sako ni moja.
Ni kweli. Ndio wana manage. Na Raila. Ni ukweli.
Hata huu mwingine tunaambiwa wanataka kutuletea Matiang'i, hii ni gang moja.
Ni group moja tu.
So mi naona kama mimi FJ Media nilikuwa nasema kama watu wanataka change, kama wanataka change watutajie mtu ula yuko kwa hii kikosi, kwa sababu hii Kalonzo nani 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 nani, hao watu ni wa kitu moja.
Yule yuko kwa hiyo sako.
So mi nilikuwa naona kama wanataka change watuletee mtu mwingine kando apart from hii watu, because ukituambia umetoa Ruto, ndio hata ulisikia Raila akiuliza ukitoa Ruto uweke Kindiki, alafu tena mtakakaa kidogo mseme Kindiki ni mbaya, so nani ndio nani?
Tofauti. Ndio. Alafu uweke nani?
So silikuwa tunaona kama ni change. Mimi nilikuwa naona kama watu wanataka change, hii watu vile hiyo sako iko akina Kalonzo akina Riggy, si ni wale wale.
Ni wale wale kweli.
So mimi nilikuwa naona kama ni change, wangetuletea player ule ametoka, hata team tunaonaga inanunua player mpya kutoka timu nyingine, ndio at least hiyo team pia inakuwa na nini na usemi.
Ni kweli.
So huwezi tuambia ati player tu ni wa hapa hapa, ni jezi amebadilisha, alafu unatuambia ati ni player wa nini?
Wale wale wanabadilishwa.
So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndo mnapiga subscription, kwa sababu niliwaambia hapa ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So kwa wale pia wako wana shida ya magari wanataka insurance, kuna iBima. iBima third party insurance iko na bei nafuu ya mwananchi wa kawaida. So kama una gari na unataka kusikia unataka kwenda mahali popote, iBima ndio insurance ile iko very cheap. So tukiingia point yetu ya tatu, bwana CEO, tumeona sasa hii watu wataki kutuletea mtu from another side, wanatuambia tu hawa hawa. Mimi nilikuwa naona kama ni hawa hawa, hata heri tu watuambie huyu William Ruto aweze kumalizia, kwa sababu amalizie tamu yake tamu mwezi mwaka 10, vile inasemekana 10 bila break.
Amalize tamu yake.
Hii 10 ikue hata sasa itolewe mpaka hata break iende free, iende gari iende free, ama unaona namna gani?
Watoe break, kwe neutral, iende tu, tusahau hiyo maneno.
Ikuwe neutral. Ama unaona namna gani?
Kwa sababu sasa ni wale wale, bado baba ndio huyo yuko hapo ndani, mara mguu mmoja yuko kwa serikali, mguu mwingine yuko opposition.
Ako broad government na tunaambiwa bado hayuko kwa serikali.
Bro, hauwezi elewa hii kitu. Anasema yeye ni opposition, na bado anapigania wananchi kama mwana ODM.
Yes, yes, yes,
At the same time, maexpert wake wako ndani ya serikali, wanasema wanachambua wakiwa ndani, wanarekebisha wakiwa ndani.
yes.
Hii kitu wanaona kweli, si afadhali basi tuwawachie waendelee hiyo bila break,
So badala
badala mambo mingi wafanye maendeleo.
wa kusema ati 10, badala wa kusema 10 bila break, sasa ikuwe 10
Neutral, iende free.
iende free. So kwa wale hawaja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription. Na wale hawaja subscribe kwa FJ Media, tunasema hapa ndo mkuwe mkipiga subscription, kwa sababu hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless. Cosmic Automobile, asante sana.
Ndio hiyo sasa, niko sawa, asante sana.
Uko sawa kabisa. FJ Mobile. Wale hawaja subscribe kwa FJ Mobile, unawaambia nini kabla tulikuwa tumefunga?
Kwa FJ tunawaambia wafinye hiyo bell, wa subscribe, wa like na wa share kwa marafiki.
Yes. Top level.
Top level kabisa. Hiyo ndio yenyewe Eastlands.
Asante sana.
Unasema nini ya Eastlands?
Eastlands maneno.
Kabisa, FJ Media 1.
Eastlands na mtu yoyote ule anajisikia anataka kupiga show kwa FJ Media, sisi hakuna mtu tunabagua, kwa sababu tulisema hii ndio channel ya kuleta watu wote pamoja, kuleta views zao, nini, kitu yoyote unasema hapa kwa FJ Media. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless.